Mwanamke, wewe ni jasiri.
Mimi naitwa Katambi, naibu waziri wa kazi, vijana na ajira. Tulipanga ziara hii, tunaenda kwenye migodi yote Tanzania nzima kuhakiki tu masuala ya usimamizi na utekelezaji wa sheria za kazi, ajira, lakini pia sera na maagizo ya viongozi wakuu kwenye maeneo hayo, lakini pia kwa kuangalia haki zote na stahili za wafanyakazi, lakini pia waajiri pamoja na wamiliki, kwa sababu ni jukumu la serikali kuweza kuhakikisha kwamba linafanya ulezi na linachukua dhamana ya kuhakikisha haki zinasimamiwa na sheria pia kwa ajili ya wote. Kwa hiyo tumepita hapa kama nilivyoeleza awali pia ofisini kwenye kikao, ni kwamba wajibu sisi kufika hapa kama serikali, hatuna lengo la kumuumiza mtu yoyote isipokuwa kusimamia haki na kuona haki inatendeka kwa pande zote, mwajiri na mwajiriwa, bila kumuonea mtu wala kumpendelea. Lakini pili, katika tunavyozunguka hivi tunapata fursa ya kujua changamoto walizonazo wawekezaji wetu, wamiliki wa makampuni, labda pia kwenye sekta binafsi. Lakini sambamba na hilo tunajua changamoto walizonazo wafanyakazi wetu kwa maana ya Watanzania. Na katika kufanya hivyo, kwa sababu sisi ni wasimamizi, tunahakikisha kwamba sheria inatekelezwa au inasimamiwa na kwa pande zote compliance iweze kuwepo. Kwa hiyo nilimwambia hata ndugu huyu isichukuliwe tofauti kwamba serikali nafika inagandamiza wafanya kabla wamiliki au waajiri. Hapana. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha haki, kila mmoja anapata haki yake bila kuonewa wala kupendelewa. Kwa hiyo hili swala la ajira la ndugu zetu hawa na mishahara yao limechukua muda mrefu, na bahati nzuri ninatambua na nimezungumza vizuri na mkuu wa mkoa pamoja na mamlaka ya mkoa kwamba mlikwisha katika hatua mbalimbali kukaa vikao, na zaidi ya hapo kuna mambo ambayo mlikubaliana. Changamoto ninayoiona ni moja kubwa, nyinyi hamrudi kwa wafanyakazi kukaa nao na kuzungumza nao kuambia ukweli, lakini pia kuweza kuona mambo ambavyo yanaenda, hata kama uzalishaji mmesimama, lakini unavyoendelea kuwa maintain manake ni kwamba wana wenyewe haki zao zinabaki kuwa pale pale, kwa sababu wajibu wa mwajiri ni pamoja na kulipa mishahara, kutengeneza mazingira mazuri ya kazi na kuwafanya wafanyakazi hawa wa comply kwenye mambo yote ambayo kimsingi yanawapa kwao tija na incentives za kusaidia familia zao, lakini pia kunyanyua uchumi. Lakini pia wajibu wa wafanyakazi kuwahi kazini, kufanya kazi kwa aliyopangiwa, lakini zaidi ya hapo pia kutekeleza majukumu yake aliyopewa kimkataba. Sasa haki za mwajiri ndio wajibu wa mfanyakazi na wajibu wa mfanyakazi ndio haki ya mwajiri. Sasa nyinyi wote mnategemeana, na katika kutegemeana huko tunategemea mahusiano yenu yawe mazuri, na ndio maana tuna sheria ya kazi na mahusiano ya ajira na mahusiano kazini. Ile mahusiano ndiyo hayo. Hali inapokuwa mbaya, mkae vikao, muelezane na mkubaliane utaratibu wa kulipa. Sasa hapa ninapoona kuna deni la NSSF, kuna deni la kodi, kuna deni la WCF kwa maana ya mfuko wa wafanyakazi wa fidia, lakini zaidi ya hapo pia kuna mishahara, na mishahara ina implication ya kodi ndani yake.
WCF.
Kwa hiyo isipolipwa inaleta shida sio tu kwa serikali, lakini sehemu kubwa sana ni wananchi wetu hawa. Madai yao, wana watoto na unafahamu hata maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo hizi changamoto ndio maana viongozi tunafika. Tengeneze sasa format ya namna gani mishahara hii italipwa kwa awamu au kwa utaratibu ambao hautaathiri, lakini pia usiwe wa kudanganya. Lakini pili, upande wa NSSF mkae nao na kukubaliana nao namna gani mtalipa hayo madai, sambamba na watu wa kodi, sambamba na watu ambao ni wa madini na maeneo mengine yote. Lakini kubwa sana sisi kama serikali tunataka kujua changamoto zako ili tukusaidie uendelee na uwekezaji. Kwa hiyo hali ni hiyo, na
Sawa sawa.
Mshahara wa leo.
tumechunguza kwamba haki lazima ilipwe, na wanakusikia kwamba procedure zote zitafanywa kwa
Sawa sawa. Na mshahara wa leo alikuwa ameahidi.
Mshahara wa leo.
utaratibu, na mshahara wa leo nao pia nadhani utalijibu baadaye, lakini nataka kuambia hapa kwamba kama kampuni tangu 2016 yani haiingizi, haizalishi. Kwa hiyo kama kuna fedha zinalipwa maana yake zinatoka pengine kwenye vyanzo vingine. Lakini la msingi sana hapa sio aidha kampuni imesimama au haisimami. Linachobaki ni kwamba huyu mfanyakazi anatambua bana yeye bado yuko kazini, Na job description yake inamueleza na majukumu haya.
Kazini.
Ukimpangia majukumu mengine na job description, hilo sio la kwake, ingawa ni kinyume cha sheria, lakini bado atadai mwisho wa mwezi alipwe mshahara wake kabla jasho halijakauka. Na ndio maana haya yanatokea. Kwa hiyo sasa nyinyi muende kwenye utekelezaji kama nilivyoagiza, ili uweze mambo mengine yote yaweze kutekelezeka.
Mshahara ule.
Lakini sasa hata hili mloahidi la mshahara wa leo, hemu wasiliane na huyu muweze kuona mnaweza kuwafanyaje hao watu ili waweze kupata hata walau ya ada za watoto na kodi na kadhalika.
Sasa
Si ndio? Basi uongee tu wakusikie kabisa, wanasikia hapa. Jamani, sogeeni msikie. Sio mkasema waziri amekuja nini?
Ongeeni kabisa wote.
Msikie hapa ili msije mkamsumbua hata na mheshimiwa DC na mkuu wa mkoa wangu hapa. Si ndio? Mnamsikia mzee wangu anaumwa, lakini kwa upendo ameamua kuongea na nyinyi. Sasa haya, mumsikize mzee, zungumza tu anakusikia.
Nimesema wale wafanyakazi 21 waliokwenda kushtaki, sisi tunakubali na tunakubali kwamba wanadai haki yao.
Ndio.
Taratibu hivi sasa ziko kwa mwanasheria wetu zinaendelea, na watalipwa haki zao zote, mishahara yao yote italipwa, NSS zao zote zitalipwa na kuachishwa kazi hao 21
Kwa utaratibu wa kisheria.
Kwa utaratibu wa kisheria.
kwa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo ninaahidi ndani ya mwezi mmoja watapata haki zao.
Jamani, tunasikia?
Ndio.
Haya.
Mwanamke simama.